Wana Makambako oye! Onyesha mikono miwili juu kumpokea mgombea urais Daktari Samia Suluhu Hassan. Weka mikono juu namna hii, weka juu kabisa. Dr. Samia oye! Makambako oye! Karibu sana.
Asante na kushukuru sana. Na kushukuru Katibu Mkuu kwa kunikaribisha. Nitambue uwepo wa viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi kiongozwa na Katibu Mkuu, mwenyekiti wa mkoa huu kakaangu Deo Sanga na viongozi wote wa ngazi ya kitaifa, mkoa na wilaya na hapa tulipo. Lakini nitambue pia uwepo wa wagombea wa ubunge na udiwani wakiongozwa na mwenyeji mgombea wa jimbo hili ndugu yangu Daniel Chongolo. Lakini wagombea, nitambue uwepo pia wa wazee wa Makambako na wazee wa mkoa huu, lakini wachifu wenzangu wakiongozwa na chifu wa mkoa, Chifu Mkongwa, vikundi mbalimbali vya burudani, vijana wa hamasa, ndugu wanahabari, wana Makambako CCM oye! Wana Makambako Kamwene. Aya, mwenyekiti wa mkoa ameniomba dakika moja tu, kuna jambo anataka aseme. Mwenyekiti wa mkoa, karibu dakika moja. Inasikika? Inasikika.
Makambako oye! Mgombea wetu Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu wana Makambako, mimi ni miongoni niliogombea jimbo hili. Niseme nisiseme? Baada ya kupiga kura siku ya pili, kama alivyosema kijana wangu Chongolo, tuliwasiliana, nikaambia sasa yeyote atakayeteuliwa tutakuwa pamoja. Naishukuru kamati kuu na halmashauri kuu, na mimi nikiwa mjumbe, ameteuliwa Chongolo. Wakati wa kwenda kuchukua fomu, mimi nilikwenda nyumbani kwake, tukaungana msafara wa kwenda kuchukua fomu, mheshimiwa mgombea, na mimi ndio niliyomlipia fomu mimi. Kwa hiyo ndugu zangu wana Makambako, yale nilisema siku ile wakati tunachukua fomu yameisha. Sasa wale wote waliokuwa wanasema Japipo, sasa Chongolo anaitwa Danieli Japipo Chongolo. Tumeelewana? Niliwaambia siku ile hakuna mtu akuja nyumbani kwangu kuniambia fulani hakukutaka, hayo yameisha. Na nilisema hata Chongolo asipokee watu wanaosema fulani hakukutaka. Sisi wote sasa ni watoto wa Chama cha Mapinduzi. Yamezungumzwa mambo mengi yaliyofanyika katika mkoa na katika Tanzania na jimbo letu la Makambako. Niwaombe tarehe 29 mwezi wa 10 Chonde, mimi kama mwenyekiti wa mkoa huu na niliyokuwa mgombea wabunge, jana mmesikia wamesema wote mambo yaliyofanyika katika mkoa wetu yanafanana. Niwaombe ndugu zangu, niwaombe, mambo yanayokuja ni makubwa kuliko haya yaliyofanyika. Niwaombe kwa lugha yetu, mheshimiwa mwenyekiti, ya huku kwetu huku, ili kuwaomba watu hao wajue kwa unyenyekevu, naomba kura chonde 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 chonde, na waombeni sana, na waombeni sana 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 ndugu zangu wa Makambako na wana Njombe. Sasa tunapigia mama yetu Mama Samia kuhakikisha anapata kura za kishindo kubwa, ili haya mambo ambayo ameyapanga ya 25 30 yaweze kufanyika. CCM oye! La mwisho, mheshimiwa mwenyekiti, ikiridhia kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe, nilisema jana mambo ya mkoa, leo hapa niseme moja tu, ni kuombe kwa unyenyekevu mkubwa mbele ya safari katika utawala wetu wa jimbo la Makambako. Makambako nafasi Zote za serikali kianzia dola wote hapa ni wilaya, yaani polisi, uhamiaji, sijui wote ni wilaya. Iliyobaki kutuletea mkuu wa wilaya. Tunaiomba chonde, mheshimiwa, kama mwenyekiti wako, naomba hapa tupate wilaya. Makambako oye! Baada ya maelezo haya, tunakutakia safari njema. Mungu akupe nguvu. Hawa wanaosema maneno ya kutoka hawapuuza, songa mbele, si tunakuombea na wazee wa mkoa huu walikuombea jana. Mungu akubariki, asante sana.
Amina, amina. Nakushukuru sana mwenyekiti. Wana Makambako oye! Haya, nimesimama zangu ni shukurani wana Makambako. Nawashukuru kwa kujitokeza kwa wingi huu kuja kunilaki na kunipokea. Nashukuru pia kwa hamasa kubwa mlio nayo wana Makambako. Umma huu ni ishara tosha kwamba mmeturidhia na sisi tunawashukuru. Ndugu zangu, tumekuja kuomba kura. Tunakuja kuomba kura kwa ujasiri. Tunakuja tena kwenu kutokana na mambo mawili. La kwanza tuliyoyafanya nyuma kwenu wana Makambako, lakini la pili tuliyoyapanga kuwafanyia miaka 5 ijayo. Na ndio maana tunakuja kuomba kura. Takapoondoka mimi hapa, nimemkabidhi Daniel Chongolo kitabu kidogo cha mkoa wa Makambako. Mle ndani kuna mambo ambayo tumeyafanya na ambayo tutayafanya baadaye. Kazi yake ni kupita na kuwaeleza tutafanya nini ndani ya Makambako. Lakini pamoja na hayo tuliyoyafanya alishayaeleza yote. Yote alishayaeleza, mimi sina la kuongeza. Ila nataka nipitie yale ambayo yaliombwa hapa. Nataka niyakariri, msikie kwamba nilikuwa nasikiliza vizuri, na ambayo yanahitaji majibu nitajibu hapa. Mengine yote nitayachukua nikachanganye na yale niliyoyaweka kwenye kitabu kidogo ili tuje kuyatekeleza. La kwanza, mgombea ubunge ameomba vituo vya kununulia mahindi. Nataka niwape habari njema kwamba ndani ya mwezi huu, pengine kuanzia wiki ijayo, tutafungua vituo vya kununulia mahindi ndani ya mkoa huu wa Njombe. Sasa maeneo gani yataamuliwa, lakini ndani ya mkoa huu tutafungua vituo. La pili, nawashukuru vijana wa chuo. La pili, ameomba kunikabidhi andiko la mradi wa umeme wa upepo. Wasaidizi wangu wako tayari kulipokea hata kama lipo. Lakini nami niungane naye kwamba mradi huu unakwenda kuunga nguvu katika ajenda yetu ya nishati safi. Umeme wa upepo, umeme wa jua, umeme wa gesi na huu wa maji tunaotegemea sana, zote ni nishati safi. Na Tanzania tunaongoza kwa hilo kwenye uzalishaji wa nishati safi. Kwa hiyo tuko tayari kupokea andiko, tutalipitia na tuone kinachowezekana. Kwenye eneo la One Stop Center, kwamba Makambako ni mji mkubwa wa biashara, hili nalo tutakwenda kulizingatia tuweze kulifanyia kazi. La kwanza ni kwamba tumewataka TRA kurekebisha mifumo yao. Lakini la pili, tumeunda tume ya kutushauri kuhusu mambo ya kodi. Tutakapopokea ripoti yao, Makambako itakuwa katika centers ambazo zitafikiriwa kwenye mapendekezo ya tume kuhusu mambo ya One Stop Center, kodi, upitishwaji wa manyaraka na mambo mengine tutayazingatia. Swala jingine aliomba bandari kavu. Sasa hili nalo tutalizingatia kwa sababu kwenye ukanda huu nimeanza Songwe kuna bandari kavu. Mbeya nimepita wanaomba bandari kavu. Njombe wanaomba bandari kavu. Labda nikifika Iringa wataomba bandari kavu. Sasa hili ni la kwenda na kulikalia kuona wapi hasa tuweke bandari kavu. Lakini lile la Songwe lilishapitishwa, sasa tutaona nyingine ikae wapi. Swala la barabara amesema vizuri mgombea ubunge Kwamba mkandarasi yuko site, kazi imeanza, hiyo barabara inakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami na kwa uhakika. Niwapongeze kwamba tayari chuo cha Mwalimu Nyerere wameshafanya matayarisho ya awali ya ujenzi wa chuo, na niseme serikali itatoa fedha yote ili chuo hiki kianze kujengwa au kijengwe na kikamilishwe. Na kwa ukweli chuo hiki kiko kwenye mradi tunaita HIT, Higher Education and nini wanasema transformation, mambo kama hayo, mabadiliko ya elimu ya juu. Kwa hiyo fedha yake hii iko tayari, ni kazi tuzifanyike na chuo kiweze kujengwa. Jengine hili la wilaya la Makambako kuwa wilaya, nalichanganya na maombi ya halmashauri nilizoombwa huko nyuma. Kama mnavyojua, kwa muda mrefu tulizuia kufungua maeneo ya utawala ili kupunguza gharama za utawala ndani ya serikali. Sasa lakini maombi yamekuwa makubwa, tutaangalia katika awamu ijayo wapi haswa kunatakiwa kuwa wilaya kwa hadhi zake zilivyo. Amejenga hoja nzuri hapa mwenyekiti kwamba taasisi zilizopo hapa zote ni za kiwilaya, bado utawala tu wilaya haujaja hapa. Ni hoja tutakayoizingatia wakati tunapanga maeneo ya utawala. Kwa niseme maombi yote nimeyachukua, tutafanyia kazi, mengine tayari yaliyashaanza kufanyiwa kazi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niungane na mwenyekiti wa mkoa kuomba kura zenu. Naomba kura zenu kwa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, kura zenu kwa ugombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini pia madiwani wetu kupitia Chama cha Mapinduzi. Niwaombe, sina shaka na hilo, najua mtachagua Chama cha Mapinduzi, sina shaka na hilo. Takwimu zinaonesha kwamba mkoa huu wa Njombe, jimbo hili la Makambako linakwenda kuchagua Chama cha Mapinduzi. Ombi langu kwenu ni kujitokeza kwa wingi tarehe 29, asibaki mtu nyumbani. Kila aliyejiandikisha kupiga kura atoke akapige kura. Ndugu zangu, mkifanya hivyo mtalikuza jimbo hili. Lakini nataka niwaambie, Njombe mna sifa moja ya kuongoza katika kura wakati wa uchaguzi. Sasa ile sifa msende kuitia dosari, msende kuitia dosari, mwende mkaendelee kuishikilia sifa yenu. Njombe oye! Makambako oye! CCM oye! Kazi na utu. Tunaomba kura zenu ndugu zangu, asanteni sana na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Wana Makambako oye! Punga mkono kumwaga.